Kwa majina naitwa Leah Yasini Gawaza. Mimi ni mwanzilishi wa Katavi Worth Women. Nipo na wanawake wa thamani. Kuna group la WhatsApp ambalo lina watu zaidi ya 1024, lakini lipo group lingine. Katavi Worth Women ilianza mwaka 2022 mwezi wa tatu, ikiwa na lengo la kuwaunganisha wanawake wa thamani mkoa wa Katavi kwa ajili ya kupeana fursa na kuongeza mnyororo wa watu wa thamani. Nashukuru Mungu, wanawake wa thamani mkoa wa Katavi waliweza kuitikia wito na tunajishughulisha na matukio mbalimbali. Tumeshafanya matukio, hili ni tukio la tano. Wakati tunaanza tulikuwa na watu 30 peke yake, lakini kadri tunavyoenda tunazidi kukua. Kwa tukio la leo limeweza kuhudhuriwa na watu 450, ambapo kati ya hao wako wafanyabiashara, wako wafanyakazi, wako wakulima, wako wafugaji, wako wajasiriamali na wanawake wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali. Kikubwa ninawashukuru wanawake wa thamani wote na wanawake ambao wanaendelea kutuunga mkono na hata ambao sio wanawake, viongozi mbalimbali wa serikali ambao wanatuunga mkono, nikianza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wabunge wote na wabunge wa viti maalum, mstahiki meya, watu wote ambao wanatuunga mkono kwa kupitia hii Katavi Worth Women. Lengo ni kuwahamasisha wanawake, kuwaweka pamoja na kuwafanya wanawake wawe na nguvu zaidi ya kuendelea kupambana. Na kwa msimu wa tuzo hizi ni msimu wa pili. Tuzo tulianza mwaka jana mwaka 2023 na sasa ni msimu wa pili. Kwa mwaka jana tulikuwa na vipengele 12 peke yake, lakini mwaka huu vipengele vimeongezeka kufikia 21 kulingana na mahitaji na maoni ya watu. Tunatarajia kuwa wengi zaidi, kuhamasisha wanawake wengi zaidi, ili wanawake wanapokutana waweze kufanya biashara na kusaidiana katika elimu mbalimbali. Kupitia grupu la WhatsApp tunafanya elimu mbalimbali. Tuna vipindi vya Jumatatu mpaka Jumapili na wanawake walioko mule huwa wanashiriki vipindi. Vile vile mwenzetu akipata na msiba wa kufiwa na mume au mtoto au akifariki mwenyewe, huwa tunatoa michango kwa kila mwanakikundi kutoa shilingi 10,000. Kwa idadi yetu huwa tunafika kiasi cha lambilambi hata shilingi milioni 4, milioni 3 na